Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibu katika kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki katika luninga ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani pote. Katika session iliyopita tulipata kujifunza kuhusiana na uamsho wa kanisa ndani ya Afrika Mashariki, lakini kwanza tulitembelea kule Mombasa, ambapo hapo tukaona maajabu ya ngome ya Yesu ama kwa lugha ya Kimombo Fort Jesus, ikiwa ni lango la biashara, lakini kwa upande mwingine Bwana alikuwa ana ajenda ya kuleta Injili ya Yesu Kristo katika Afrika Mashariki. Imekuwa ni muhimili mzuri wa biashara, lakini ikiwa ni nyenzo kubwa ya kuwasilisha ujumbe wa ufalme wa Kristo Afrika Mashariki. Na wiki hii tunaendelea kuelezea kuhusiana na Fort Jesus. Yapo mengi ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia katika sesheni hii. Karibu ungane nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho uweze kupata kujifunza pamoja na mimi. Jina langu ni Mary Kopwe na niko hapa kama mtangazaji wako. Karibu mwana wa Mungu, furahie. Karibu mwanafamilia wa Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Ngome hii ya Yesu ambayo umbo na muonekano wake ulikuwa ukionekana kama umbo la mtu aliyelala huku amejitandaza mikono juu na kichwa chake alisimamishwa juu ya mlima uliokuwa umesimama kutoka kwenye mawe ya thamani yanayovutia yenye rangi mbalimbali mithili ya koti la Yusufu. Mawe ambayo sifaze ni uhai, sifaze ni makazi imara katika roho wa neema, amani na umoja ambayo hutawala mazingira yanayozunguka. Husemekana mawe haya ya matumbawe yana sifa ya viumbe hai. Mawe haya hunikumbusha maneno ya Nabii Mika ambayo alitabiri kuwa, lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Unabii ambao ulionyesha ujio wa Yesu Kristo aliye uzima wa watu wote na mazingira yote, aliye makazi ya watu wote na viumbe vyote, mtawala, mfalme wa watu wote na muumbaji wa vyote, mwamba imara kwa wote wanaomkimbilia, jiwe kuu la pembeni, msingi imara katika nyumba ya Mungu ambaye wenye haki hujengwa juu yake. Ngome hii ya Yesu ambayo ilijengwa mita 130 toka bahari ya Hindi, kaskazini mashariki mwa bahari ya Hindi, yenye urefu wa mita 18 kwenda juu, kuta imara na upana wa mita 3, ambayo ilijengwa juu ya kipande cha ardhi tengefu ekari 5.7, ardhi yenye utajiri mwingi, mali nyingi kama vile dhahabu, pembe za ndovu, viungo vya thamani vutizi mbalimbali vilivyoipamba ardhi hii tengefu ambayo kwa wenyeji wa kwanza walidiriki kuiita nchi takatifu, nchi ambayo kabla ya kuyavutia mataifa mbalimbali inasemekana na wanaikolojia kuwa ilikaliwa na wenyeji wa Mvita waliozungumza lahaja ya Kimvita, walioishi maisha ya Kimvita chini ya mfalme Mwana Mkisi au mwana wa Mkisi mwenye maana ya mtakatifu ambaye alikuwa ni malkia. Eneo hili ambalo mfano wake ulikuwa kama eneo maarufu katika Biblia la nchi au kipande cha ardhi kilichokuwa na kila kitu, kila aina ya utajiri mithili ya koti la Yusufu alilopewa Adamu wa kwanza ili aweze kukaa na uzao wake wote wa mfalme na Bwana Elohim juu ya nchi. Eneo la raha, eneo la starehe, eneo la furaha lililopambwa kwa mawe ya thamani, dhahabu, wanyama, miti na mito mikubwa iliyotoa maji safi na yenye uzima kwa kila kiumbe duniani. Eneo hili si jingine bali ni Edeni, iliyokuwa ardhi tengefu ya takatifu kwa ajili ya Adamu na uzao wake wote, ili aweze kuishi, kutawala na kuimiliki dunia kupitia Edeni ya upande wa mashariki. Ndivyo ilivyokuwa ngome ya Yesu iliyojengwa katika kisiwa maarufu Afrika Mashariki na duniani kote, kisiwa cha Mombasa. Moja ya maajabu ya ngome hii ya Yesu iliyojengwa juu ya mlima wa matumbawe upande wa kichwani kulikuwa na kisima, kisima ambacho Maji yake yalikuwa ni maji safi, salama na yasiyo na chumvi. Maji ambayo kwa lugha ya kibiblia tunaweza kuyaita mikate isiyotiwa chachu, takatifu kwa Bwana. Kisima hiki ingawa kilikuwa karibu na bahari ya Hindi, bahari ambayo maji yake ni ya chumvi, lakini kisima hiki kiliwapa wakazi wa ndani ya ngome hiyo maji safi, salama, yasiyo chumvi. Hii inaonyesha namna ambavyo mwili wa Kristo ulivyowekwa duniani katikati ya dhiki nyingi na mateso, ili kuweza kuondoa dhiki, mateso na dhambi na kuifanya dunia kuwa mahali pa Kristo ambaye ni Bwana na Mfalme wa viumbe vyote juu ya nchi vinavyoonekana na visivyoonekana. Hii inaonyesha kuwa Fort Jesus ya Mombasa ni kitovu cha Roho wa Neema na uamsho wa habari njema za ufalme wa Mungu Afrika Mashariki na hata Afrika yenyewe na duniani. Eneo hili la Mombasa ambalo lilitembelewa na wageni mbalimbali, mataifa mbalimbali na wavamizi, lilikuwa ni eneo muhimu lililounganisha nchi za India na Uchina ambazo zote zinapatikana bara la Asia, mahali ambapo Roho wa Neema na uamsho wa habari za ufalme wa Mungu ulipita kupitia mtume wa Yesu Kristo Paulo. Pia wanathiolojia kupitia Roho wa Neema, ufunuo na unabii wa Kristo wanasema kwamba uamsho mkubwa ambao unatabiriwa kutokea duniani kote, zaidi ya uamsho wa kanisa wa kuanzia karne ya 18, 19 na 20, kama uamsho wa William Seymour Azusa huko Marekani, uamsho wa Evan Roberts pamoja na uamsho wa Jonathan Edwards na George Whitefield Wells huko United Kingdom, ambapo dunia ilishuhudia Roho wa Neema na uamsho wa Kristo akitenda maajabu, ishara na matendo makuu. Watu wengi walizaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Uamsho wa Roho wa Neema unaotarajiwa kuja kutoka bara la Asia na kuivamia dunia nzima ndiyo unaotabiriwa kuwa moja ya ishara ya dunia yote kuwa chini ya mtawala Bwana na Mfalme Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, ni maandalio ya ujio wa mara ya pili wa Bwana Yesu kwa ajili ya urithi wake au mwili wa Kristo hapa duniani. Hii ndiyo Fort Jesus ya mjini Mombasa, mji ambao umekuwa ni kivutio cha wageni mbalimbali, mji ambao ni lango la kuingia Afrika Mashariki, mji ambao ni lango la kuingia bara la Asia uliotumiwa na wageni mbalimbali, mji ambao ni lango la mapinduzi ya kibiashara kwa wenyeji na wageni mbalimbali kutoka pote duniani, mji ambao ni kiunganishi cha watu wa Afrika Mashariki, Uchina na India, mji ambao Roho wa Neema na uamsho wa Kristo aliutenga kwa ajili ya kueneza elimu ya ufalme wa Mungu Afrika Mashariki, Afrika hata duniani kote. Mji ambao, ndugu mtazamaji wangu wa luninga ya Sonship Spirit, jicho la Mungu duniani pote, katika makala hii ya yaliyojiri ya historia ya Roho wa Neema na uamsho wa Injili ya ufalme wa Mungu, ninaufananisha na mji mtakatifu katika Biblia wa Yerusalemu. Yerusalemu ya duniani, Yerusalemu ambayo imezungukwa na Wayahudi na Wayunani, mji ambao ni eneo Mungu aliamua kuichagua kuwa Edeni ya kueneza ufalme wake duniani kote, mji ambao unaning'inia Mashariki ya Kati, usiokuwepo Ulaya, usiokuwepo Asia, usiokuwepo Afrika. Hii ndiyo Yerusalemu ambayo mataifa usiku wanakesha kuupata na kuumiliki, pasipo kufahamu kuwa Yerusalemu, mji wa Mungu aliye hai, umo ndani ya moyo wa mwanadamu pale tu anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Karibu ujengwe juu ya Kristo, uimarishwe juu yake. Karibu uwe mkazi na raia wa Yerusalemu wa mbinguni. Sisi ni raia wa Yerusalemu wa mbinguni, mji wa Mungu aliye hai. Kihistoria, mji wa Mombasa ulinyang'anya macho ya wageni usingizi ili waweze kuumiliki na kuutawala, kama ambavyo Wayunani na Wayahudi macho yao yanavyonyang'anywa usingizi na Yerusalemu ya duniani. Karibu Mombasa, karibu Afrika Mashariki, karibu Tanzania, mji wa amani, mji Wa makao ya Bwana, kimbilio la watu wote duniani. Karibu katika safari ya Roho wa Neema na Uamsho wa habari ya ufalme wa Mungu Tanzania. Karibu jiji la Mbeya, jiji ambalo majina ya wenyeji wake yamebeba sifazi za Mungu, tabiazi za Mungu na shukrani kwa Mungu. Jiji la kina Tutindaga, jiji la nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na mimi msimulizi wako Mary Raphael Kopwe. Kitu ambacho hupaswi kukosa ama kukosea katika maisha yako ni kutazama kwa macho ya damu na nyama, pasipo kuacha ule ufahamu, lakini pia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako kukuongoza na kukufunulia kweli. Tumeona watu wengi wanakimbilia vitu vile vya nje na kuvitazama kana kwamba ndiko huko kuliko na kile wanachokitafuta, lakini ukweli hakuna. Yerusalemu ya sasa iliyoko duniani iko mioyoni mwetu. Yerusalemu ya mbinguni imo ndani yetu. Hivyo mwana wa Mungu, niendelee kukusisitiza kwamba upo sehemu sahihi, upo mahali sahihi. Na hiyo ndio Fort Jesus inaendelea kutufundisha, kutufunulia mambo mazuri ya ufalme wa Mungu. Lakini hatujakuacha hivi hivi, tunakwenda Mbeya. Na unaweza ukawa unajiuliza, kuna nini Mbeya? Kuna nini? Basi kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa wiki ijayo uweze kupata kuungana nami tukikuletea makala ya historia ya kanisa, uamsho wa Roho wa Neema ndani ya kanisa katika East Africa au Afrika Mashariki. Jina langu ni Mary Kopwe. Kwa nami kama mtangazaji wako. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Lakini usisahau pia kutuandikia ujumbe kwa kile ambacho umejifunza katika siku ya leo, kipindi hiki cha leo. Kwa heri na kutakia wiki njema yenye furaha, amani na kicheko. Kwa heri.